Asante, nashukuru. Kwanza niwapongeze kwa kuendesha mjadala vizuri, na huu mjadala ni muhimu sana. Unahitaji ni mjadala unaohitajika, ni mjadala unaohitaji kushirikisha kila mmoja wetu, na lakini zaidi ya yote ni mjadala unaohitaji uangalifu sana, kwa sababu masuala ya uchaguzi ni masuala ambayo yamesababisha tafrani kubwa katika nchi yetu na yamesababisha tafrani kubwa katika nchi nyingine nyingi tu, sihitaji kuzitaja. Namna ya kupata viongozi wa nchi wa ngazi mbalimbali, namna ya kupata watu tutakaowapa madaraka ya kusimamia maisha yetu, kusimamia rasilimali zetu ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo mjadala huu ni muhimu sana, unahitaji tufanye kwa umakini tukiwa na nafasi zote kwa kweli. Sasa mimi naomba nizungumze, nitumie taarifa ambazo ni taarifa rasmi. Nianze na hizo taarifa rasmi kuhusiana na mfumo wetu wa uchaguzi. Hapa nilipo nina taarifa ya Tume ya Warioba, Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na hii taarifa nilionayo hapa inaitwa Utafiti kuhusu masuala mbalimbali ya kikatiba. Kuna mambo manne ambayo tume iliyafanyia utafiti mahususi pamoja na kuchukua maoni ya wananchi nchi nzima kwa namna ambayo haijawahi kutokea katika historia yetu yote. Lakini tume vile vile ilifanya utafiti wake mahususi, iliajiri consultant, wataalamu wakafanya utafiti kwa niaba yake. Na utafiti kwenye ripoti hii, utafiti ambao nataka niuzungumzie hapa ni utafiti kuhusu masuala mbalimbali ya mfumo wetu wa uchaguzi. Utafiti huu ulifanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Consultants wake walitoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. University of Dar es Salaam as an institution ilitoa wa consultants kwa ajili ya tume. Sasa katika utafiti wao, katika ripoti yao hii nilionayo mbele yangu, kuna sehemu inazungumza maoni ya vyama vya siasa, na la kwanza kabisa maoni kutoka CCM. Na kwa mujibu wa taarifa hii, CCM, maoni ya CCM kuhusu mfumo wa uchaguzi yalisema hivi: CCM imetoa maoni kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo inapendekeza mfumo ambao rais atachangia madaraka ya kuteua makamishna wa tume ya uchaguzi pamoja na bunge. Maana yake kwa utaratibu wa sasa ni rais peke yake ndiye anayeamua composition ya tume. CCM walipendekeza kwenye maoni yao kwa tume ya Warioba kwamba rais achangie maoni hayo, mamlaka hayo ayachangie pamoja na tume. Rais ateue, bunge lithibitishe. Sasa Chadema kwa mujibu wa taarifa hii ilipendekeza kwamba wajumbe wa tume ya uchaguzi watokana na vyama vya siasa, vyama, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, vyama vya wanasheria, makundi ya kidini pamoja na tume ya utumishi wa mahakama.
Na makamishna watakaotokana na makundi hayo watathibitishwa na bunge. CUF, wakati huo CUF wao walipendekeza kwamba tume, makamishna wa tume wateuliwe na rais, isipokuwa wapendekezwe na vyama vya siasa, vyama visivyokuwa vya kiserikali, msajili wa vyama vya siasa, mashirika ya kidini, mwanasheria mkuu na makundi ya walemavu, wanawake, vijana na wazee. Na rais akishafanya uteuzi kutokana na mapendekezo hayo, basi uteuzi wa rais upelekwe bungeni kwa uthibitisho. Sasa hoja ni nini hapa? Hoja ni kwamba makundi haya matatu ambayo nimeyasema yote yalionyesha kutokuridhika na mfumo wa uchaguzi tulionao. Lakini sio hao tu. Kuna nani vile vile mashirika yasiyokuwa ya serikali nao walitoa maoni yao, Jukwaa la Katiba, mtandao wa misikiti Tanzania, na mashirika mengine ya kijamii. Na wao walipendekeza vile vile kwamba mamlaka ya rais yabadilishwe kwenye utaratibu wa kuteua tume. Kwa hiyo kwa ripoti hii ya tume, hakuna kundi ambalo linaridhika na mfumo wetu wa uchaguzi. Sasa kwenye mapendekezo yake, taarifa hii ya tume inasema, ilipendekeza kwamba madaraka ya rais ya kuteua wajumbe wa tume yabadilishwe. Yabadilishwe namna gani? Kuwe na chombo ambacho kitapendekeza majina kwa rais, halafu rais atateua kutokana na mapendekezo hayo. Hiki chombo kitaitisha, kitatoa taarifa kwa yeyote anayetaka kuwa mjumbe wa tume, ataenda kuhojiwa, watafanya shortlisting, halafu watatoka na final list ya majina ambayo itapelekwa kwa rais kwa ajili ya uteuzi. Ya pili ambayo ni muhimu sana, walipendekeza kwamba utaratibu wa sasa wa kutumia wakurugenzi kusimamia chaguzi ni utaratibu ambao haufai. Wakasema tume iweze kuteua watumishi wake katika ngazi zote, secretariat pamoja na watakaosimamia chaguzi katika majimbo, kwa sababu utaratibu wa sasa wa wakurugenzi ni huu ambao umetufikisha hapa na umeleta malalamiko mengi sana. Vile vile ilipendekeza kuwe na wagombea binafsi, kuwe na uwezekano wa kupinga matokeo ya rais mahakamani na vitu vya aina hiyo. Sasa ishu kwa hiyo ni kwamba mfumo wa sasa wa uchaguzi, na nisemee ripoti nyingine, ripoti ya tume ya uchaguzi kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, tume yenyewe ilisema kwamba haina uhuru wa kutosha katika kuendesha shughuli zake, na hiyo kauli imerudiwa katika huu utafiti wa tume. Sasa tunapozungumza juu ya mfumo wetu wa uchaguzi, tuanze na haya ambayo yameandikwa kwenye official report ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba na nyaraka zingine nyingi za ambazo ni taarifa rasmi kabisa.
Na sasa tume ya Warioba sio ya kwanza, ndugu zangu. Tume ya Nyalali miaka 30 iliyopita ilizungumza haya haya. Tume ya Nyalali ambayo ilituingiza katika mfumo wa vyama vingi ilipendekeza mabadiliko makubwa katika mfumo wetu wa uchaguzi, hayakufanyika. Tume ya Nyalali ilipendekeza katiba mpya, bado tunapigia kelele mpaka leo. Kama tunataka kufanya marekebisho katika mfumo wetu wa utawala na mfumo wetu wa uchaguzi, tume hii itafika wakati itatuletea vita na machafuko ambayo kila mmoja wetu hapa anasema hayataki. Tume ambayo ni ya chama kimoja, ya wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wana CCM, kwenye uchaguzi wa mwaka jana, katika wasimamizi wakurugenzi zaidi ya 126 nafikiri, wasimamizi wakurugenzi 62 walikuwa wagombea wa CCM walioingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. 62 out of 134, nafikiri 134. 62 hao ni waliokuwa wagombea, achia mbali waliokuwa sio wagombea, lakini wanafahamika kwa sababu ni wateule wa rais, wateule wa rais aliyekuwa mgombea. Huyu Wilson Mahera Charles, mkurugenzi wa uchaguzi, aligombea uongozi kwenye CCM mwaka 2012. Unategemea afanye haki kiasi gani? Sasa nimezungumza haya kwa sababu ni ambayo yanathibitika kabisa. Kuna mengine ambayo yalifanyika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana, baadhi yenu nimewasikia mmeyasema, lakini katika kwetu sisi Chadema, ile asubuhi ya kwanza mawakala wetu 57,900 hawakuingia kwenye vituo kabisa, walizuiliwa completely kwenye vituo, kwenye majimbo 164 kati ya majimbo 215. Majimbo 164 mawakala walizuiliwa kabisa. Majimbo mengine yaliyobaki wapo walioruhusiwa kuingia saa 7, wengine saa 6, wengine saa 9, na wengi walioingia hawakufika mpaka mwisho, wengine walitolewa katikati hapa na vitu vya aina hiyo. Na mliona wenyewe mapolisi wakitembea na mabegi ya kura zilizokwisha kupigwa, waliziingiza kwa nguvu mahali pengine, lakini mahali pengine waliziingiza freely kwa sababu mawakala wetu karibu nchi nzima walizuiliwa. Sasa huo sio uchaguzi, huo sio, ukiita huo ni uchaguzi, then chochote kinachoweza kufanyika kitakuwa ni uchaguzi. Huo sio uchaguzi. Uchaguzi mkuu wa mwaka jana ni uchaguzi ambao idadi kubwa ya wapinzani waliondolewa kwenye kinyang'anyiro, walienguliwa kuliko uchaguzi mwingine wowote wa vyama vingi tangu mwaka 95. Last year sisi tulikuwa na wagombea wengi kuliko tulivyoweka katika chaguzi nyingine zote za nyuma, lakini ndio mwaka ambao wagombea wetu wa ubunge na udiwani walienguliwa kuliko kipindi kingine chochote katika historia ya chaguzi za Tanzania. Sasa hayo yote ni masuala ambayo yanahitaji kubadilika. Sasa yanabadilikaje? Lazima kuwe na mabadiliko ya katiba, kwa sababu tume imeundwa kwa mujibu wa katiba. Huwezi ukabadilisha tume bila kubadilisha katiba. Huwezi ukabadilisha utaratibu wa namna ya kupata wajumbe wa makamishna wa tume bila kubadilisha katiba yenyewe. Lazima vile vile kuwa na mabadiliko katika sheria mbalimbali za uchaguzi.
Sheria yetu ya uchaguzi inasema wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa ndio watakaokuwa wasimamizi wa chaguzi zetu. Hawa watu wamejionyesha over the years kwamba they are partisan, sio watu huru, na hawako huru kwa sababu ni wateule wa rais. Na Rais Magufuli alishasema kwamba mkurugenzi akinini anayemchagua na kumpa mshahara na gari, ole wake amtangaze mpinzani. Matokeo yake tuliyaona mwaka jana. Kwa lazima kuwe na mabadiliko kwenye sheria ya uchaguzi kuhusiana na wasimamizi wa uchaguzi, returning officers au wakurugenzi. Lazima kuwe na mabadiliko katika wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi za chini zaidi, kwenye kata na kwenye vituo, kama ambavyo tume ya Warioba ilipendekeza na watu wengine wengi tu. Tume lazima iwe na uwezo wa kuchagua, kuteua na kusimamia nidhamu ya wafanyakazi wake katika ngazi zote, badala ya utaratibu wa sasa wa kutumia wakurugenzi na watumishi wa serikali ambao wanakuwa chini ya mamlaka ya rais, kwa sababu katiba ya sasa tunazungumzia rais ana madaraka makubwa, anateua kila mtu anayeweza kutuumiza katika nchi hii au anayeweza kutusaidia, na hata wale ambao hawateui yeye moja kwa moja, katiba inasema kwamba wanafanya kazi kwa niaba yake, na katiba yetu inasema kwamba rais ana mamlaka ya kinidhamu kwa watumishi wote wa umma, na mmeona miaka 5 ya Magufuli jinsi ambavyo aliyatumia hayo mamlaka yake ya kinidhamu. Huwezi ukawa na tume ya aina hii uchaguzi ukawa huru na wa haki, haiwezekani. Na ndio maana haijawezekana tangu 1995. La mwisho, kuna mtu nimemsikia anasema kwamba kama katiba ya sasa haiheshimiwi, hiyo mpya itaheshimiwa. Wanasosiolojia wamesema wa masuala haya wamesema hivi, heshima kwa katiba na norms za katiba mara nyingi inatokana na namna ilivyopatikana. Easy come, easy go. Katiba ambayo haijapatikana kwa utaratibu uliohusisha wananchi haiheshimiwi na watawala, na wananchi ambao inawasimamia hawaoni kwamba ni ya kwao, wao wanashindwa kuchukua hatua madhubuti za kuweza kuitetea. Katiba yetu hii tulionayo, kuna bwana amesema ni nzuri tu, ni nzuri kwake. Katiba hii ilijadiliwa mwaka 77, ilijadiliwa na wabunge watatu, ilipelekwa kwanza kwa hati ya dharura, ikajadiliwa na wajumbe watatu. Tunaambiwa iliundwa, ilitengenezwa na tume ya katiba, tume ya Sheikh Thabit Kombo. Ukweli ni kwamba kama ambavyo wataalamu wetu wameonyesha, wanahistoria wa kikatiba wa Tanzania wameonyesha, hii katiba yetu ilitengenezwa na watu wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Wale wajumbe wa tume ya katiba ya 77 waliweka majina yao tu. Hii ni katiba ya CCM kwa mujibu wa tume ya Nyalali. Tume ya Nyalali walisema katiba hii ya chama kimoja haiwezi ikafaa kwenye mfumo wa vyama vingi. Wakapozungumza juu ya katiba mpya haiheshimiki na watawala kwa sababu wanataka kuitumia kwa manufaa yao, na hailindwi na wananchi kwa sababu hawaoni kama ni ya kwao. Katiba mpya itabadilisha hiyo kwa sababu imepatikana kwenye mchakato mrefu sana. Nawashukuru kwa sasa.
Hey, asante sana Mr.
Karibu nakusalimia. Karibu nakusalimia.
Tundu Lissu kwa kutupa. Zima maiki tafadhali anayeongea ili niweze kuweka mambo sawa sawa hapa. Asante sana Mr. Tundu Lissu kwa asante sana. Nataka nimkaribishe mtu anaitwa Dismas.